Za vyama vya siasa. Ofisi zinatakiwa zishikiliwe na baraza au na bodi ya wadhamini wa chama. Lakini sasa serikali ofisi ya msajili ikaamua kushikilia zile ofisi yenyewe moja kwa moja bila kujua. Lakini mwisho tulizikomboa zile ofisi tukazifunga sisi mwenyewe mpaka leo ninavyoongea. Mpaka leo sasa hivi hapa leo ofisi zile ziko mikononi salama mwa chama, na sisi tulipinga mwenyekiti James Mbatia na tukutambui na tukakataa kutambua yale mapinduzi au ule utoto uliofanyika pale Kurasini kwenye ukumbi wa Salvation Army kwamba amesimamishwa uongozi. Tunazo njia mbili za kutatua migogoro. Njia ya kwanza ni njia ya mazungumzo, negotiation. Na hekima ya leo ya dunia, busara ya dunia ya leo ni kukaa na kuzungumza pale ambako hamwezi kukubaliana. Sisi ni vijana ndani ya je, tunaweza tukaongea? Tunaweza tukaongea, na tukishaongea tukakaa meza moja tukatatua mgogoro. Hiyo ni namba moja. Lazima mgogoro, kama kuna mgogoro sehemu yoyote, lazima diplomasia itumike kwa kufanyaje kutatua mgogoro. Jambo la pili ni kila mtu aondoke na cha kwake. Kila mtu aondoke na cha kwake. Huyu abebe kiti, huyu abebe sufuria, huyu abebe mlango, huyu abebe dirisha. Tunaiua taasisi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nicholas Jovin Clinton ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa NCCR Mageuzi Juvima. Nashukuru sana kukutana na nyinyi leo. Tuweze kuzungumza mawili matatu yanayoendelea katika kwenye chama chetu cha NCCR Mageuzi, lakini pia hali ya kisiasa nchini na mambo mengineyo. Na nianze kwa vizuri sana katika kile kinachoitwa mgogoro ndani ya chama kwa maana ya NCCR Mageuzi, ambako tuliona wote kwamba tarehe 21 mwezi Mei iliyokuwa halmashauri kuu bandia ilikaa pale ukumbi wa Salvation Army pale Kurasini wilaya ya Temeke, wakaitangazia dunia kwamba James Francis Mbatia alikuwa ameondolewa, amesimamishwa uongozi wa chama cha NCCR Mageuzi. Na baada ya hapo tukaona msajili wa vyama vya siasa, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikiunga mkono na ikisema kwamba kidi ya kikao kile cha halmashauri kuu ya taifa kilichokaa tarehe 21 Mei ilikuwa imekizi. Lakini wakati anasema kidi ilikuwa imekizi vigezo, mwenyekiti James Mbatia hakuwepo pale kwenye mkutano, makamu mwenyekiti Bara hakuwepo pale kwenye mkutano, na wakati kikao cha kile kikao cha halmashauri kuu ya taifa ambacho kiliongozwa na makamu mwenyekiti Zanzibar na Comrade Joseph Selasini, tayari kikao cha kamati kuu ya chama kilikuwa kimekaa siku ya tarehe 15, kikiazimia kwamba halmashauri kuu ya taifa ambayo ilikuwa ifanyike hiyo tarehe 21 ilikuwa imefanyaje, imeahirishwa kwa sababu ya taratibu zilizokuwa. Lakini sasa ninaweza kuwapitisha kwenye hali ilivyokuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka ambako tuliona James Mbatia mwenyekiti wa chama taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama taifa wakiwa wafanyeje, wakisimamishwa uongozi kwa kile kilichoitwa halmashauri kuu ya taifa bandia. Sasa mnamo mwaka huu mwezi Februari, sisi jumuiya ya vijana tulikubaliana baadhi ya viongozi kuhakikisha kwamba tunaweza tukawa tuna movement kwenye chama ambayo ita demand mabadiliko, ambayo demand hii ilikuwa ni mabadiliko ya kiutendaji kwenye chama, kwa maana ya kuhakikisha kwamba chama kinafanya mikutano, kinafanya shughuli zake za kila siku, the function part. Baadaye baada ya kidogo tukaona kwamba sisi wenyewe vijana tukawa pia tunaongea na viongozi wetu tukawa tunaongea nao namna gani tunaweza tukawa tukakitengeneza chama ambacho tunakiona sisi kama vijana, kwa sababu tulikuwa tunaangalia miaka 30 ya mageuzi, Hawajafikia hatua au kuchukua dola au kushinda serikali kama ambavyo walikuwa nandii. Lakini sisi tunayo miaka mingine ya mageuzi 30 ambao tunaenda kwenye miaka 60 ya mageuzi. Kwao tukawa tunajua kwamba lazima kutakuwepo na mabadiliko makubwa kwetu vijana ambao leo tunavaa viatu vya viongozi wetu. Kwa hiyo kwenye mchakato huo tukaamini kwamba tunahitaji mabadiliko kwenye nafasi za uongozi ndani ya chama, lakini pia sisi wenyewe vijana tukaamua sasa ili kuweza kupata kudimandi uwajibikaji, tukabidi tuongee na ofisi ya katibu mkuu au tuiangukie ofisi ya katibu mkuu. Na wakati tunaangukia ofisi ya katibu mkuu tayari tulikuwa tumeshaanza kuisema ofisi ya mwenyekiti, tukapigiwa simu, vijana mnaenda kasi, punguzeni kasi. Lakini baada hatukukoma kwa sababu tulitaka uwajibikaji kwenye chama. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa pili ikaandikwa barua kutoka kwenye jumuiya ya vijana wa mageuzi JUVIMA, ikaandikwa barua kwenda kwa kamati kuu na kwenda kwa halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kuiwajibisha ofisi ya katibu mkuu bila kushauriwa na mtu yeyote na bila kushinikizwa na mtu yeyote. Basi kamati barua hiyo ya petition dhidi ya katibu mkuu iliandikwa na makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye alikuwa ni George Kabadi, ambaye aliandika barua hiyo ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapeleka petition ya halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa iamue kumwajibisha katibu mkuu ama kutokumwajibisha katibu mkuu, impigie kura ya kumuondoa ama kutokumuondoa. Lakini bado hapo tukaona hakuna namna zaidi ya kufanya hivyo kwa utaratibu wa chama. Tulifanya hivi kwa sababu tulikuwa na utaratibu wa chama kwamba ni 1 2 3, tukafuata utaratibu wa chama ambao tunafanya tunataka. Katibu mkuu alikuwa likizo ya matibabu, alikuwa anaumwa, lakini bado tuliendelea kufanya nini? Tulitaka kuendelea kufanya tulitaka kufanya hivyo kwa ofisi ya katibu mkuu kwa sababu tuliona haiwezi ofisi ya katibu mkuu na katibu mkuu mwenyewe alikuwa hawezi kuendana na kasi ya mabadiliko au na kasi ya siasa za sasa hivi ambayo tulikuwa tunafanyaje tukiziona sisi kama vijana. Kwa hiyo tukaamua kwanza tuanze na katibu mkuu ambaye ni rahisi tu kwamba halmashauri kuu ya taifa inaweza kumsimamisha kwa sababu ndo waajiri wake. Baada ya hapo tukaendelea na vikao kama vijana kwenye chama, na baada ya muda mfupi ikatokea baada ikutokea hilo, katibu mkuu akaombwa kujiuzuru kwa sababu vijana tulikuwa na kasi kubwa na movement ilikuwa kubwa sana. Sasa wanachama wanaanza kulalamika kwenye ndani ya ofisi majimboni, hawajawahi kumuona katibu mkuu, hamna anayemuona, hamna aliyemuona kwenye media aliyo sawa. Nafasi ya katibu mkuu ni nafasi ya utendaji, lakini ikaonekana kwamba katibu mkuu hajafanya kama inavyotakiwa, hajawajibika ipasavyo kwenye nini, kwenye chama, japo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tukabidi sasa tuendelee movement ndani ya magrupu ya chama kutaka uwajibikaji wa katibu mkuu ikawa ni kubwa sana. Sasa ile movement na vuguvugu lote lile, katibu mkuu ndo maana akaamua kutoka hadharani na kusema kwamba ninalazimishwa kujiuzuru, lakini sio kwamba alikuwa analazimishwa kujiuzuru, ni kwamba vijana tayari tulikuwa tumeshapeleka petition ya kutokuwa na imani naye kwa halmashauri kuu ya taifa, na halmashauri kuu ya taifa hiyo hiyo ambayo ilikuwa tunapeleka petition ilikuwa ni tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu 2022. Katibu mkuu akatoka hadharani. Kitendo cha katibu mkuu kutoka hadharani kilikuwa ni kitendo cha kukiukwa utaratibu, kanuni na katiba ya chama cha NCCR Mageuzi, kwa sababu katiba zetu, kanuni zetu na taratibu za chama zina kama ndani kuna kutofautiana, kuna mgogoro, kuna mzozo wa aina yoyote, afisa yoyote wa chama, kiongozi yoyote wa chama, mwanachama yoyote wa chama hatakiwi kutoka nje kupeleka mgogoro kwenye vyombo vya habari. Ndio kanuni. Sasa kutoka kwa katibu mkuu ikawa ni mgogoro kweli kweli, kwa sababu tayari umeshatoka kwenye nini, kwenye vyombo vya habari. Baada ya hapo tukakaa, baada ya katibu mkuu kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, tukakaa halmashauri kuu, tukakaa kamati kuu ya taifa ambayo ilikaa tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu 2022 pale Msimbazi Center. Kukaa pale ikawepo na mashtaka ya katibu mkuu, kwa nini alitoka hadharani kutangaza mgogoro na anataka kulazimishwa kujiuzuru na mambo mengine. Alitoa allegation za watu wa ACT kuja NCCR Mageuzi kwamba walikuwa na walikuwa na wanataka kuhamia NCCR Mageuzi, kwa hiyo walitaka na masharti yao wawe viongozi ndani ya chama. Si mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na ni mjumbe pia wa kamati kuu ya taifa na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, lakini hayakuwepo hizi mambo. Zaidi Wakati sakata la katibu mkuu linaendelea, tulikuwa na sakata ndani ya chama, kulikuwa na vuguvugu ndani ya chama lingine. Vuguvugu hili lilikuwa linasababishwa na watu ambao wafanyaje, walienda Dodoma. Watu ambao walienda Dodoma kinyume kabisa na maagizo ya chama ambayo ya kamati kuu. Kwa hiyo hawa watu pia walikuwa wanatakiwa wajibu mashtaka yao kwenye kamati kuu ya tarehe 15. Kwa hiyo watu wa Dodoma wakaja wote, akiwa makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Ambali Hamis, naibu katibu mkuu Zanzibar Mshindani, akiwepo mweka hazina wa taifa ndugu Susan Masele na maafisa wengine wa halmashauri kuu ya taifa ambao walienda wapi? Ambao walienda Dodoma. Kwa hiyo kikao chetu kilikuwa na ajenda, na kikao chetu maalum cha dharura cha kamati kuu kilikuwa na ajenda mbili: kuangalia namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira ya wao watu kuwajibishwa watu walioenda Dodoma, lakini pia swala la katibu mkuu kutoa mgogoro kwenye vyombo vya habari. Tukaongea na watu wa Dodoma tukamaliza. Watu wa Dodoma wakaamka wakaomba msamaha. Wakaomba msamaha. Alianza makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu Ambali Hamisi akasema sisi ni watu wazima, tuombane msamaha, tusameane, tulikosea kwa mtindo wa mawasiliano ya kuwa sawa. Kwa hiyo tunaomba tusameane, tusamee, sisi ni watu wazima, kukosa hatuwezi tukafanya tena siku nyingine. Akaamka naibu katibu mkuu Zanzibar naye akasema the same story. Makamu mwenye Susan Masele ambao ni mweka hazina wa taifa hakuwa na mambo mengi, akasema wenzangu wameshaongea, cha muhimu sisi ni watu wazima, tufanyeje? Tusameane. Sasa baada ya hapo likaja swala la katibu mkuu ambao tayari alikuwa ameshatoa mgogoro kwenye vyombo vya habari. Katibu mkuu akashtakiwa, akawa anashtakiwa na sekretariat ya taifa ya chama kwamba alitoa mgogoro na ni kinyume cha katiba, taratibu na kanuni ndani ya chama. Huruhusiwi kutoa mgogoro nje ya chama. Akasomewa mashtaka yake. Baada ya kusomewa mashtaka yake, akanyanyuka katibu mkuu akasema, mashtaka nimeyasikia, lakini kwa mjibu wetu takiwa nipate siku mbili tena. Akaamka akitetemeka kweli, nipate siku 3 za kujibu mashtaka yangu. Kanuni zinatuambia kwamba wakati ukisimamishwa uongozi na ukiwa unachunguzwa kwa tuhuma zako unatakiwa uwe nje ya uongozi, na lakini pia na kanuni zetu ndani ya chama zinakupa siku 14, siku 14 za kuhakikisha kwamba unajitetea, unajibu. Na wakati huo huo katibu mkuu anajibu, anajibu nanili zake, tuhuma zake. Zilikuwepo mashtaka mengine ndani ya chama, zilikuwepo mashtaka ndani ya chama ambayo ilikuwa kama mashtaka 12 hivi ambao walikuwa wanashtaki maafisa mbalimbali wa nini wa chama. Kwa hiyo likaongezeka la katibu mkuu ambao likawa la 13. Kamati kuu ikaazimia kwamba mashtaka yote yote ambao walikuwa wanashtakiwa maafisa wa chama, wakiwepo sisi vijana, tukiwepo sisi vijana tulikuwa tunashtakiwa kwa kutaka kumuondoa katibu mkuu kwa petition, yapelekwe kwenye kamati ya nidhamu na usuluhishi. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2022 ya kamati kuu iliyokaa Msimbazi Center pale ikaamua, ikaadhimia kupeleka mashtaka yake yote kule kwenye kamati ya nidhamu na usuluhishi ya chama. Baada ya hapo, katibu mkuu wa chama ndugu Martha Chiomba asimamishwe kwa siku 14 wakati anajibu tuhuma zake. Ndani ya siku 14 au amesimama uongozi na shughuli za chama zote kama katibu mkuu za ofisi yake azikabidhi kwa naibu katibu mkuu bara Comrade Anthony Komu. Kwa hiyo kamati kuu ikamfanya, kwa sababu ina mamlaka hayo, ikamfanya Anthony Komu kuwa kaimu katibu mkuu. Shughuli zake zote wakati Martha hayupo zifanywe na Anthony Komu. Jambo la pili, kamati kuu hiyo hiyo ya tarehe 15 mwezi Mei ikaamua kuahirisha kikao cha halmashauri kuu ya taifa ambacho kikao cha halmashauri kuu ya taifa kilikuwa kikae tarehe 21 mwezi Mei. Kikao ikasogezwa mbele mpaka tarehe 13 Agosti mwaka 2022. Kamati kuu ikaazimia hilo. Wakati kamati kuu inaazimia hilo, ikamwagiza mwenyekiti wa chama Comrade James Mbatia kwamba andike barua ya kuahirisha halmashauri kuu ya taifa kwenda kwa wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo James Mbatia akaandika barua kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa Ikaenda kwa njia ya mtandao na kwa njia nani, kwa sababu chama chetu katiba na kanuni zetu zinatambua nafasi ya TEHAMA katika kuwasiliana ndani ya chama. Kwa hiyo kama ni tarehe 16 Comrade Mbatia akaandika hiyo barua kwenda kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kuwafahamisha kwamba kikao kilichokuwa kifanyike tarehe 21 mwezi Mei kimeahirishwa mpaka tarehe 13 Agosti mwaka 2022. Tukatoka pale tukiwa salama ndani ya chama. Tukatoka pale pale tukiwa salama. Wote tunacheka, tunapeana mikono. Wale ambao walienda Zanzibar na wenyewe ndani zao mashtaka yao yakapeleka kwenye kwa kamati ya nidhamu na usuluhishi wote. Kwa hiyo tukaona sasa kamati ya nidhamu ya usuluhishi itakaa kule, itachakata yale tuhuma zote za viongozi na maafisa wa chama, itazirejesha kamati kuu ambayo itakiwa ikae muda mfupi baada ya ile ya tarehe 15. Sasa tumetoka, tumeshamaliza tarehe 21 ndio tunaiona vyombo vya habari vikitangazia dunia kwamba James Mbatia, mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, ndugu Angelina Mtaiwa wamesimamishwa uongozi ndani ya NCCR Mageuzi. Na wakati huo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo iliwakilishwa na naibu msajili wa vyama vya siasa ndugu Sisty Nyahoza ikitamka wazi kwa vyombo vya habari kwamba akidi ya mkutano ilikuwa imefanyaje, ilikuwa imetimia. Na niseme baada ya kupata taarifa za kikao kile, mimi nilifika pale kwenye ukumbi wa Salvation Army pale Kurasini. Moja ya vitu ambavyo niliviona ambao walikuwa ni wajumbe wa halmashauri, niliona mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni vijana tu ambao walikuwa wanafanya makao makuu, ambao walikuwa wanafanya kazi makao makuu, lakini vijana wengine ambao mimi nimewaona Temeke, ni watu wa Temeke. Nikauliza vijana moja, nikauliza vipi, nyinyi ni wanachama wetu? Walikuwa wamevaa sare za chama, t-shirt. Nauliza nyinyi ni wanachama wetu? Akasema hapana. Nikauliza mbona umevaa t-shirt za kwetu? Akasema sisi tumeambiwa tuje, tukafanyaje? Tukaja. Na nani? Kuna mmoja wakamtaja, mmoja mtumishi wa pale makao makuu anaitwa Mohamed Mwando. Ametajwa pale kwamba ndiye ratibu kufanyeje, kuwatoa pale Temeke kwa Azizi Ali, kuwaleta pale Kurasini, kuwaleta pale Kurasini kwenye ukumbi wa Jeshi la Ukombozi. Jambo la pili nilichokiona, niliona makamishna wa zamani katika niliona kamishna wa zamani kwenye chama. Chama chetu kina mfumo wa makamishna, tunawaita regional commissioners. Kwa hiyo wale ni makamishna wa mikoa, wale ambao ni wanaunganisha chama makao makuu na majimboni na kwenye maeneo ya chini kule. Sasa wale ambao niliwaona, mfano kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alijitaja kama kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Rajab Kazimoto, alikuwa ni kamishna wa muda aliyomaliza muda wake, na tulikuwa naye kamishna mpya wa Dar es Salaam ambao ni Comrade Mustafa Mulo. Kamishna wa mkoa wa Mara alikuwa ni wa zamani. Kamishna wa mkoa wa Morogoro alikuwa wa zamani. Kamishna wa mkoa wa Mara, mkoa wa Mtwara alikuwa wa zamani. Kamishna wa mkoa wa Katavi alikuwa wa zamani. Na haya yote wakati nafanyika yote ya zamani haya, msajili, ofisi ya msajili ina viongozi, ina idadi ya viongozi wetu na ina orodha ya majina ya viongozi wetu wanaotufanyaje. Lakini msajili, ofisi ya msajili ilikuwepo pale, wakatajwa makamishna ambao wamemaliza muda wake, akabariki kwamba yafanyeje, yamefanyika mabadiliko ya uongozi ndani ya NCCR Mageuzi. Kwa hiyo mgogoro ukawa umeanzia hapo zaidi. Baada na hasa baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini kuchukua upande. Tunasema James Mbatia alikuwepo nchini, hakuwa anaumwa, hakuwa amesafiri. Makamu mwenyekiti Angelina Mtaiwa alikuwepo ofisini, alikuwepo hapa nchini, hakuwa anaumwa, hakuwa na tatizo lolote. Lakini msajili aliamua kuchukua upande bila hata kuuliza wale ambao walitangaza maazimio ya halmashauri kuu bandia kwamba jamani, nimepokea na tarehe 20 na baada ya kamati kuu, msajili alipeleka, ofisi ya msajili ilipelekewa maazimio ya kamati kuu ya chama ya tarehe 15. Kwa hiyo msajili alikuwa anajua nini kinaendelea kwenye chama. Kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria, msajili anatakiwa apate minutes za vikao kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo alipelekewa kila kitu. Lakini hata kuuliza kwamba James Mbatia simuoni, Angelina Mtaiwa simuoni, akuamua kufanya hivyo, akaamua kukaa upande wa ile halmashauri kuu bandia na kubariki yale maamuzi ya kumsimamisha mwenyekiti wetu James Mbatia uongozi, Ikawa vurugu ikafanyaje, ikaanzia pale. Baada ya hapo katibu mkuu akatoka pale kwenye kikao chake na baadhi ya viongozi wake wakaenda kuifunga ofisi ya makao makuu pale Ilala, mtaa wa Kilosa. Sasa vijana, kwa sababu moja nguvu ya chama cha siasa ni vijana, na sisi ndio vijana kwenye chama, tukahakikisha kwamba zile ofisi haziwezi zikafungwa. Tukahakikisha ofisi zile hazifungwi, na kama zikifungwa basi tutazifungua, kwa sababu huo uwezo wa kuzifungua tulikuwa tunavyo, kwa sababu tayari kwa tunaona kwamba tayari ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeamua kukaa upande mmoja. Kwa hiyo na sisi ili kujitetea lazima kulinda ofisi zetu za chama. Ndio maana tukaja pale na kitu kinaitwa Operation Ilala. Kwa hiyo tukaamua kulinda ofisi zetu. Tulipozilinda ndio ilitokea purukushani zile ambazo mliziona kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini. Na hayo yote ambayo ifanyeje yalitokea mpaka leo tulipo sasa hivi, mpaka hapa tulipo, hakuna upande wowote uliofungua ofisi zile. Ofisi zile bado zimefungwa, na kwa mjibu wa msajili, kwa sababu mimi nilikuwa pale muda mlikuwa naenda ofisini, anasema mpaka atakapotoa maamuzi zile ofisi zifunguliwe. Na sisi tunajua kanuni za vyama vya siasa. Ofisi zinatakiwa zishikiliwe na baraza au na bodi ya wadhamini wa chama. Lakini sasa serikali ofisi ya msajili ikaamua kushikilia zile ofisi yenyewe moja kwa moja bila kujua. Lakini mwisho tulizikomboa zile ofisi tukazifunga sisi mwenyewe mpaka leo ninavyoongea. Mpaka leo sasa hivi hapa leo ofisi zile ziko mikononi salama mwa chama, na sisi tulipinga mwenyekiti James Mbatia na tukutambui na tukakataa kutambua yale mapinduzi au ule utoto uliofanyika pale Kurasini kwenye ukumbi wa Salvation Army kwamba amesimamishwa uongozi. Na hicho ndicho sasa mgogoro ulitokea ni kati ya vijana na katibu mkuu, kwa sababu vijana walitaka ofisi ya katibu mkuu kuwajibika kwa kadri ya siasa zetu ambazo zilikuwa zinafanyaje zinaenda, ambao sisi vijana tulisimama kidete kushauri chama, na ni wajibu wetu kikanuni kwamba vijana, moja ya kazi kubwa ni kukishauri chama. Kwa hiyo ushauri wetu wa chama ulikuwa ni huo, kama ushauri wetu wa kutimizwa na tuna uwezo wa kufanya tunaweza kufanya jambo kwenye chama, tunafanya kama ambavyo tuliandaa petition kwa utaratibu wa chama wa kumuondoa katibu mkuu ofisini kwa utulivu na kwa amani. Sasa katibu mkuu alitakiwa asubiri, Bi Martha alitakiwa asubiri maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa. Aidha ile ingempigia kura ya kutokuwa na imani naye au ingempigia kura ya kuendelea kwa kiongozi. Sisi tulikuwa tujali, lakini sisi tulikuwa tunataka uwajibikaji. Sasa kilichotokea baada ya kuona hilo, maadui wa James Mbatia wakaingilia pale. Maadui wa James Mbatia wakaingilia pale. Tumeona kwenye vyombo vya habari anatukanwa kuhusiana na mali za chama, anazalilishwa, anatozwa utu wake. Tukaendelea kupinga. Lakini pia kuhusu mali za chama, baraza la wadhamini lilisimama likaongea na vyombo vya habari, tukaambiwa namna gani mali za chama ilikuwa 1 2 3, na umma unajua kuhusu mali za chama nini za NCCR-Mageuzi. Kwa hiyo mpaka leo hii chama chetu bado kiko kwenye mzozo ambao tunasema ni kwa ajili ya mageuzi ndani ya chama, ni kwa ajili ya uwajibikaji ndani ya chama, lakini pia ni kwa ajili ya kujiandaa miaka mingine 30 ya mageuzi. Namna gani tunaweza kwenda kama chama, kuachana na yale ambao kuachana na yale ambao wao walifanya kama wazee wetu walifanya ndani ya miaka nini, miaka 30 ya mageuzi kwenye chama. Kwa hiyo Watanzania, mgogoro ndani ya chama ulikuwa hivyo, ambao ulianzishwa na ofisi ya jumuiya ya vijana wa mageuzi kwa maana ya Juvima, ili kuhakikisha utendaji wa ofisi ya katibu mkuu unafanya kazi. Na katibu mkuu anakiri kwenye moja ya press yake, anasema vijana, mgogoro huu umeanzia vijana, na akaambiwa kabisa, akaambiwa kwamba vijana wameazimia kukung'oa. Sasa ili asing'olewe, akaona aende kwenye vyombo vya habari. Na kwenda kwenye vyombo vya habari ilikuwa ni tatizo lingine, kwa sababu tulikuwa kanuni zetu na taratibu haziruhusu mgogoro wote ndani ya chama kwenda kwa viongozi, kwa vyombo vya habari.
Ndio, pengine labda ningependa kufahamu nini sasa hatima ya hii migogoro.
Moja ya mambo muhimu kwenye masuala ya migogoro, tunazo njia mbili za kutatua migogoro. Njia ya kwanza ni njia ya mazungumzo, negotiation. Na hekima ya leo ya dunia, busara ya dunia ya leo ni kukaa na kuzungumza pale ambako hamwezi kukubaliana. Sisi ni vijana ndani ya Tunategemea kesho na kesho kutwa tutavaa viatu vya viongozi wetu. Sasa jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba je, tunaweza tukaongea? Tunaweza tukaongea, na tukishaongea tukakaa meza moja tukatatua mgogoro. Hiyo ni namba moja. Lazima mgogoro, kama kuna mgogoro sehemu yoyote, lazima diplomasia itumike kwa kufanyaje? Kutatua mgogoro. Jambo la pili ni kila mtu aondoke na cha kwake. Kila mtu aondoke na cha kwake. Huyu abebe kiti, huyu abebe sufuria, huyu abebe mlango, huyu abebe dirisha. Tunaiua taasisi. Tunaiua taasisi. Sasa mkishaanza kugombana kwenye crisis, kwenye nanili, kwenye hatua kama ya tension, mkatoka kwenye hatua ya tension mkaenda kwenye crisis kule, mnaenda kwenye violence, mnapigana, kwa mna maana mtaivunja ofisi, mtaharibu ofisi, mnaweza mkaichoma moto, mnaweza kufanyeje. Sasa hii njia ni njia hatari sana kwa mjibu wa taratibu na standard ya dunia ya leo kwamba lazima tuzungumze. Sasa sisi tuna encourage mazungumzo ndani ya chama, kuzungumza, watu kukaa pamoja tukazungumza. Kwa sababu gani? So tunapokaa hivi, huyu atashikilia huku na huyu atashikilia huku, mwisho chama akifanyi kazi. Tunaenda kwenye serikali za kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lazima twende kujenga kuongea na wanachama wetu. Hatuwezi. Kwa hiyo unakuta mgogoro upo ndani ya chama mwaka mmoja. Unaona eh? Uko ndani ya mgogoro, mko ndani ya mgogoro mwaka mmoja. Sasa kitu ambacho kinaweza kikafanyeje, kikafanya kazi ya uzuri sasa hivi ni kufanya kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye njia ya mazungumzo. Hiyo njia ya mazungumzo ndio tunajua sasa wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi. Na hii njia ya mazungumzo sio kwamba ni James Mbatia na ofisi na upande ule ambao wanadai kumsimamisha uongozi. Tunayo ofisi ambayo inasimamia masuala ya vyama vya siasa. Tunayo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hii ofisi kazi yake ni kuvilea hivi vyama. Sasa inapovilea hivi vyama, sio swala kukaa upande mmoja. Sio swala kukaa upande mmoja. Lazima hiyo ofisi iongoze mazungumzo ya kuvishughulikia au ya kusaidia panapotokea mzozo kwenye nini kwenye. Tumeona nyuma kule upande wa CUF. Msajili, ofisi ya msajili ikaamua kukaa upande mmoja. Upande mmoja ukakimbia ukakiacha chama, ukaenda kwenye chama kingine. Leo tunaiona CUF inavyo struggle tena kujijenga. Imetumia muda mrefu kwenye mgogoro. Maisha yamekuwa magumu kwenye chama, mifumo kwenye chama imeparalyze kwa sababu ofisi inayotakiwa kuwa mlezi wa vyama vya siasa iliamua kuwa upande. Sasa ukishakuwa mlezi, kama ni refa, refa hutakiwi kukaa sehemu upande, hutakiwi kukaa upande. Refa anakaa sehemu ambako anajua kwamba hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, hapo ndo tunakuja kwenye mediator. Kwa hiyo msajili kwenye mgogoro wetu sisi tunaitupia lawama ofisi ya msajili kwa sababu ndiyo chanzo kikubwa cha mgogoro huu. Na naibu msajili wa vyama vya siasa Sisti Nyahoza ndiye chanzo cha mgogoro huu kwa sababu aliamua kukaa upande baada ya kikao kile cha halmashauri kuu ya taifa iliyokaa tarehe 21, na halmashauri kuu ya taifa ilifanyika kwa dakika 45 tu. Watu wakasomewa maazimio na kupewa posho zao, wakaondoka kwenye ukumbi.
Msimamo wenu ni upi? Mbatia kuendelea kukalia kiti cha wenyekiti pamoja na makamu wake, lakini pia katibu, ama tutarajie nini sasa baada ya hapo?
Msimamo wetu, mwenyekiti hajasimamisha uongozi. Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi ni mwenyekiti halali wa chama cha NCCR Mageuzi. Mapinduzi yoyote au kitu chochote ambacho kinaweza kumuondoa mwenyekiti kwenye chama ni alamu, kwa sababu hakijafuata standard za chama. Standard za chama ni katiba, ni kanuni na ni taratibu ambayo tumejiwekea kama chama kwamba uchaguzi unapokaribia, unapofika, kuna watu wanagombea. Sasa hii ya kuja katikati kwamba tumemsimamisha mtu uongozi, hii sio standard. Kwa hiyo sisi msimamo kwamba mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi bado ni James Francis Mbatia na makamu mwenyekiti wake ni Angelina Mtaiwa. Basi
Ndio wito wako kwa wananchi.
wito wangu kwa wananchi na wanachama wetu na hasa vijana, sisi vijana hasa tunayo kazi kubwa ya kwenda kujenga upinzani imara. Sisi vijana tunayo kazi kubwa ya kuendelea kujenga upinzani imara mara baada ya miaka 30 ya mageuzi.
Wazee wetu, viongozi wetu leo wametutoa kule kwenye kudai masuala ya demokrasia, lakini sasa sisi tunayo dhima, tunalo jukumu la kuendelea miaka 30 mingine ijayo kudai mabadiliko makubwa ya ukombozi wa kiuchumi kwa wananchi wetu. Sasa sisi kama vijana tuendelee kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunakilinda chama. Kukilinda chama na sio kulinda kiongozi kwa maana tunailinda taasisi. Taasisi inapovamiwa na watu, sisi tunatafuta njia gani tuweze tukaifanya ile taasisi iwe sehemu na iweze kufanyaje kuendelea. Taasisi yetu haiwezi kuendelea na kuwa chama imara na kushinda serikali kama sisi vijana tutafanyaje, tutagawanyika. Lazima sisi vijana tukae pamoja, tuwasiliane na tuangalie namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba miaka 30 ya mageuzi ijayo tunayo mission mpya kabisa kwenye nini, kwenye vyama vya siasa. Na tunajenga vyama vya siasa kama vijana ambao sisi tutavaa viatu hivi katika misingi, katika dhana muhimu tatu muhimu, kwa maana itikadi, falsafa na sera, au hivi ambavyo vitaweza kushindana na CCM ama na Chama cha Mapinduzi ambacho leo kipo madarakani takriban miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika iliyopita.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.